Bahati mbaya waandishi, tukio la namna hii katika historia ya mkoa wetu wa Morogoro haijawahi kutokea maafa makubwa namna hii hata katika historia ya nchi yetu. Bahati mbaya kabisa ajali hii imetokea, tenka ambayo ilikuwa imebeba mafuta ya petroli asubuhi hii kwenye saa 2 likaanguka pembeni mwa barabara hapa Msamvu na kuanza kuvuja mafuta ambayo yalikuwa na mbambaa pembeni mwa barabara, wakawa wamechukua umbali zaidi ya mita 100. Na kwa bahati mbaya jirani hapa kulikuwa na kijiwe cha bodaboda, kwa hiyo wengine wakawa wamejiwahi kwa ajili ya kuchukua mafuta, na kwa bahati mbaya kabisa petroli kama mnafahamu ni kitu cha kulipuka. Kwa hiyo petroli ikalipuka na watu zaidi ya 54 wakawa wamepoteza maisha hapo hapo, na maiti zingine
Jamani, hebu ngoja sasa, mnamsonga ataanguka huku nyuma jamani, sasa ataanguka huku nyuma.
moto ambao tunaendelea kuzima sasa hivi, kuna maiti tunaziona pembeni pale zaidi ya 5. Kwa hiyo baada ya moto huu kudhibitiwa, tutaangalia maiti nyingine ambazo zitakuwa zimebaki zimebanwa na lori hili la mafuta. Lakini kazi nzuri ambayo tumeifanya, tumeshirikiana madaktari wote ambao wako hapa manispaa ya Morogoro, wote tumeshapanga tayari kwenye hospitali ya mkoa kuendelea kutoa huduma kwa majeruhi na wagonjwa wale ambao wana unafuu, inabidi tuwahamishe kutoka kwenye wodi zile walizokuwa kwenda kwenye wodi zingine katika kipindi hiki cha dharura. Na pia wale ambao walikuwa zamu wote ambao tunazuia wasiende nyumbani na wengine ambao walikuwa nyumbani wote wako katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kutoa huduma. Na kikubwa zaidi ambacho tunaomba wananchi wote ambao tumewapa taarifa na kuweka kamba utepe huu wa dharura wa polisi wasivuke eneo hilo, kwa sababu tenka ili bado mafuta yaliyokuwa yamebaki yanaungua. Ili vikosi vyetu vinafanya kazi vizuri. Jeshi la ulinzi kutoka Mzinga, gari tayari iko hapa ndio kuzima moto huu pamoja na zima moto katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini ni bahati mbaya kabisa, kwa haraka haraka kuna maiti 54 ambazo tayari zimekwisha pelekwa kwenye mochore ya hapa hospitali ya mkoa, na majeruhi 63 wako katika hospitali ya rufaa ya mkoa wakiendelea na matibabu. Ziko pikipiki 24 kwa haraka haraka tulivyohesabu, sababu hapa jirani kulikuwa na kijiwe na wengine walikuwa wamerashi kuja kwa ajili ya kuchukua mafuta na baiskeli 6.
Sasa
Kuzungumza na wanahabari nini ambalo limetokea eneo la.